Karibu. Benki ya CRDB imepata jumla ya tuzo 12 za kimataifa kati ya Januari na Septemba mwaka huu, huku ikiahidi kutanua huduma zake katika kiwango cha kimataifa.
Naibu mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Saugata Bandyopadhyay ameeleza hayo wakati anaongea na wateja wa CRDB tawi la Oysterbay jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, huku benki hiyo ikiwa imetimiza miaka 20 toka kuanzishwa kwake. Amesema pamoja na shughuli za kiuchumi kuwa na changamoto nyingi hasa katika miaka ya hivi karibuni, ikiwemo kuyumba kwa uchumi wa dunia, lakini benki ya CRDB imeendelea kuwa na mafanikio katika nyanja zote za kibenki na hivyo kuiwezesha benki hiyo kuendelea kutanuka na kutambulika kwenye soko la ndani na kimataifa.
What I say that if you try hard, the God will also listen. And this year the God has really listened to us. Almost 12 international award has been bestowed to 2000 to CRDB. One of the prominent one, we have become the best bank in the East Africa by African Development Bank, 2016. We also got from many best retail bank, best SME bank, from Bankers Africa, from International Bank.
Katika mwaka huu tumeongeza matawi zaidi ya 60 ambayo yako mikoani, na hii inatusaidia kusapoti zile huduma ambazo ni mbadala kwa kuweka huu mtandao mkubwa wa matawi.
Na walinishauri kwa jinsi ambavyo waliona kwamba kwa kiwango changu naweza kuchukua kiasi gani. Kwa hiyo leo hii nina furaha, wameniwezesha kujenga ukumbi mkubwa wa harusi kwa watu 800, lakini kwa sababu branch manager wa tawi hili na wengine pia naamini ni watu ambao wanasikiliza, wanamjua mteja wao na wanaweza kumshauri na kumwezesha, maanake benki ni partner wa mfanyabiashara.
Wakati huo huo, amewaomba wateja na wale wateja watarajiwa wa benki hiyo kutosita kutoa mapendekezo yao pale wanapoona kuna uwezekano wa kuboresha zaidi huduma za benki hiyo, kwani kufanikisha kwa benki ya CRDB kuna mahusiano ya moja kwa moja na kukua kwa uchumi wa nchi na mtu mmoja mmoja. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.